Mimi sasa hivi naitafuta miongo 6 ya maisha yangu duniani, lakini sijawahi kukutana na mateso yaliyopitiliza kama mateso ya miaka hii. Napigiwa simu mimi na bwana mdogo, ananiambia hii ni back to back miaka 10. Mimi nikaona kwamba ananitania. Akiniambia ni back to back miaka 10, mimi nilichukulia kwamba ananitania. Lakini mitatu tayari.
Minne.
Yeye ana mitatu.
Ana mitatu.
Yeye ana mitatu. Wakati ananipigia ndo ameingia, yeye ana mitatu. Mitatu tayari. Kuna 7 inakuja. Na hii 7 inayokuja hatuna njia ya kuikwepa kwa uongozi tulionao. Hatuna njia ya kuikwepa kwa uongozi tulionao, kwa sababu haiwezekani. Mwaka wa kwanza umegongwa, tasema bahati mbaya. Mwaka wa pili umegongwa nje ndani, tasema bahati mbaya. Mwaka wa tatu umegongwa, tunapanga timu. Mwaka wa nne, msimu wa nne unagongwa, tunapanga timu. Jamani, si tumeshakuwa zoefu? Tumekuwa zoefu. Na sasa hivi tunapigiwa simu, tunakwenda wenyewe kugongwa. Niseme nini sasa? Tunapigiwa simu, tunakwenda wenyewe kugongwa. Ni maneno mazito lakini yenye uhalisi, yenye uwakilishi. Nikisema tunapigiwa simu tunakwenda kugongwa. Tumesubiri mechi ya juzi tarehe 8, wametufanyia figisu figisu, mechi ile ikaahirishwa. Wakasema hatuchezi, hatuchezi asilani abadani. Wenzetu sasa mpaka mzee wa kule kijijini kwetu Upareni kule Usangi juu Kiriche pale, maana mimi ni Mpare, pale Usangi juu Kiriche pale kwenye mizizi yangu amesema hatuchezi. Mtoto mpenzi wa Yanga wa pale juu Kiriche pale Usangi amesema hatuchezi kwa kauli za viongozi. Lakini sisi tuambianeni hapa tulipo mbele ya waandishi wa habari, wangapi walikuwa wanasema hatuchezi na wangapi walisema hatuchezi, tunacheza. Ukimuuliza mtu anakuambia kuna mkono wa rais. Hatujakataa, rais ni wa nchi, rais si wa mpira. Mimi nitaendelea kupinga kila siku. Nitaendelea kupinga kila siku. Rais ni wa nchi, rais sio wa mpira. Rais mama yetu yule tunamkubali, lakini naye ana timu yake. Naye ana timu yake. Na nina wasiwasi timu yake ni Yanga. Japo hataki kueleza timu.